Mama Samia Suluhu Hassan, whom I know and respect, will have it very difficult to even travel outside of Tanzania. It will not be easy. In the history of any country, whenever there has been death, it is never the same again. The age of innocence is gone.
Mama Samia yule ninayemfahamu na kumheshimu atakutana na ugumu mkubwa hata katika kusafiri nje ya Tanzania. Haitakuwa rahisi. Katika historia ya nchi yoyote, pale panapotokea vifo, mambo hayawezi kurudi kama zamani. Kipindi cha utulivu na kutokuwa na lawama huwa kimekwisha. Maneno haya ya Profesa PLO Lumumba yameibua mjadala mzito kuhusu mustakabali wa diplomasia ya Tanzania katika kipindi kinachoandamwa na machafuko kabla na baada ya uchaguzi. Katika dakika zijazo tunachambua kwa kina kwa nini itakuwa vigumu kwa Rais Samia Suluhu Hassan kusafiri nje kidiplomasia. Nini kimechangia mazingira haya? Athari ni zipi kwa Tanzania kimataifa? Na ni hatua gani zinaweza kurudisha uaminifu wa kidiplomasia katika jukwaa la dunia? Kauli ya Lumumba haikuzungumzia mtu binafsi pekee, bali ilijikita katika kanuni pana za kidiplomasia za kihistoria, kwamba pale machafuko ya kisiasa yanapotokea, hasa yanapohusisha vifo, kukosekana kwa uwazi na malalamiko ya ukiukaji wa haki, taifa huingia katika uangalizi wa kimataifa. Katika historia ya bara la Afrika, maeneo mengine, viongozi wanaopitia mazingira kama haya hukutana na changamoto tatu kuu. Changamoto ya kwanza ni uchunguzi wa kimataifa ama ukipenda international scrutiny, na changamoto ya pili ni kupungua kwa mwaliko wa ziara za kitaifa. Changamoto ya tatu ni mashinikizo kutoka kwa mashirika ya haki za binadamu. Kauli ya PLO Lumumba inasisitiza ukweli kwamba safari za nje haziwi rahisi wakati taifa linapitia kipindi cha sintofahamu. Katika kipindi cha machafuko kabla na baada ya uchaguzi, ulimwengu huwa makini zaidi. Taasisi kama Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa, Umoja wa Ulaya, mashirika ya haki za binadamu kama Amnesty International na Human Rights Watch huchunguza mwenendo wa nchi na hatua za serikali. Katika mantiki hii, kiongozi wa taifa anayeongoza katika kipindi chenye mvutano hupokea shinikizo la kimataifa linaloweza kuathiri safari zake za nje ya nchi. Huu si mjadala kuhusu mtu binafsi, ni mjadala kuhusu alama ya utawala katika mazingira yenye mtikisiko wa kisiasa. Kwa nini basi ziara za nje za Rais Samia zinaweza kuwa na ugumu? Sababu ya kwanza ni hatari ya kidiplomasia. Mataifa kama Marekani, Uingereza, Kanada na wanachama wa Umoja wa Ulaya yanapokea ripoti za mara kwa mara kuhusu hali ya kisiasa nchini Tanzania. Iwapo nchi inatajwa kwenye ripoti zinazohusu machafuko au migongano ya haki za binadamu, serikali za nje huwa makini sana kupanga au kupokea ziara za viongozi wake. Kiongozi hukutana na maandamano kutoka kwa wanaharakati, mijadala mikali kwenye mabunge ya nchi zinazowaalika, shinikizo kutoka kwa makundi ya kiraia yanayotaka serikali yao isitoe mwaliko wa moja kwa moja. Sababu ya pili wa ugumu wa safari za nje kwa Rais Samia ni shinikizo la diaspora na wanaharakati. Katika mataifa mengi, diaspora kutoka Afrika Mashariki ina ushawishi mkubwa. Wakati wa machafuko, diaspora huwa mstari wa mbele kuandaa maandamano, misururu ya barua kwa bunge na kampeni za kusisitiza uchunguzi. Pia ugumu wa safari hizi za nje unaweza kutokana na ripoti za haki za binadamu. Mataifa hutumia ripoti hizi kama kigezo cha kuamua aina ya mapokezi yanayoweza kutoa kwa kiongozi wa nchi fulani. Hivyo zinapoonyesha sintofahamu, safari za nje huwa nyeti. Lakini pia sababu ya mwisho inayoweza kuathiri ama kuwa na ugumu kwa safari za nje kwa Rais Samia ni mazingira yasiyotulia ndani ya nchi. Iwapo nchini Tanzania bado kuna mijadala mikali kuhusu uchaguzi au haki za kiraia au matumizi ya nguvu za dola, safari za nje zinaweza kuonekana zinakimbia mjadala wa ndani. Hali hii hufanya ziara hizi kuwa nzito kisiasa. Nini Athari kwa Tanzania kidiplomasia iwapo hakutakuwa na safari hizi za nje. Sababu ya kwanza ni kushuka kwa ushawishi kimataifa. Diplomasia hutegemea safari za viongozi. Kupungua kwa safari kunapunguza mkataba wa kimataifa, uwekezaji, misaada na uhusiano wa kiuchumi. Athari ya pili ni hatari ya Tanzania kupoteza nafasi katika majukwaa makubwa. Ikitokea kiongozi hawezi kuhudhuria mikutano muhimu kama AU, SADC ama UN General Assembly au AU Africa Summit, Tanzania hupunguza nafasi yake ya kushawishi maamuzi ya kikanda na kimataifa. Lakini athari nyingine ni manufaa ya kiuchumi kutikisika. Mikataba ya utalii, nishati, miundombinu na biashara mara nyingi huzaliwa kupitia safari za viongozi. Ukosefu wa safari unaweza kuathiri ukuaji wa uchumi. Lakini athari nyingine ni kuonekana kama taifa linalojitenga. Hata bila nia ya kufanya hivyo, ukosefu wa ziara unaweza kutafsiriwa kama Tanzania kujitenga kutoka ulimwengu wa diplomasia. Lakini nini ambacho Rais Samia anaweza kukifanya ili kurahisisha safari hizi za nje? Cha kwanza, kuimarisha maridhiano ya kitaifa. Hatua muhimu zaidi ni kuonyesha ulimwengu kwamba Tanzania inasonga mbele katika mazungumzo, mageuzi ya kisiasa na upanuzi wa demokrasia. Ambacho hicho ndicho kitu Rais Samia ambacho ameamua kukifanya kwa sasa. Maanake katika hotuba yake ya juzi akiwa bungeni alisema ataandaa tume ya maridhiano. Hivyo analenga kuondoa lile doa la kwamba liliwepo na ili aweze kupata fursa ya kuweza kusafiri bila kuwa na pingamizi lolote. Lakini pia hatua ya pili ambayo anaweza kufanya ni kukubali ushirikiano na mashirika ya kimataifa, kutoa ushirikiano kwa uchunguzi wa haki za binadamu, kupokea mapendekezo na kutekeleza baadhi ya mageuzi kuleta uaminifu mpya. Lakini hatua nyingine anaweza kufanya ni diplomasia ya ufafanuzi, ama kwa Kiingereza strategic public diplomacy. Kupitia Wizara ya Mambo ya Nje, mabalozi na maafisa wa serikali, Tanzania inaweza kutoa taarifa zinazoeleza hatua inayochukua kurejesha utulivu na uwazi. Hatua nyingine anaweza kuchukua Samia ni kuanza na ziara za kikanda. Safari za ndani ya Afrika, hasa katika eneo la East African Community, SADC na AU ni rahisi zaidi na hazina shinikizo kali kama safari za Ulaya au Marekani. Hatua nyingine ni kuimarisha mageuzi ya uchaguzi, kuboresha sheria, tume ya uchaguzi na kuonyesha uwazi katika mchakato wa kidemokrasia kuna watuliza wadau wa kimataifa. Hatua hizi zinafanya safari kuwa rahisi na salama kisiasa. Kauli ya Profesa PLO Lumumba inakumbusha kanuni kuu ya diplomasia kwamba pale taifa linapopitia machafuko, safari za nje za kiongozi wake huwa ngumu na zinahitaji maandalizi ya tahadhari kubwa. Katika mazingira ya sasa, dunia inatazama kwa makini maridhiano, mageuzi ya kisiasa, ujenzi wa taasisi na ustahimilivu wa demokrasia. Hatua zitakazochukuliwa na serikali ya Tanzania ndizo zitakazoamua urahisi wa safari za nje, ushawishi wa Tanzania na taswira ya kimataifa. Kwa kuchukua hatua sahihi, Tanzania inaweza kufungua ukurasa mpya wa kidiplomasia, kurejesha nguvu ya ushawishi wake na kuendelea kushiriki kikamilifu katika jukwaa la dunia.